Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hapa kuna habari ambayo imenifikia hivi punde kutoka kwa wakili wa Chadema, na ikumbukwe tu ya kwamba watu wengi mnamfahamu katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika, na hivi karibuni alikuwa akiongea kuhusiana na sakata la kifo cha mzee Ali Kibao, lakini pia kuhusiana na sakata la watu kutekwa kinasoka na wenzake. Sasa basi, katika ukurasa wa X wa Mwananchi Newspaper kuna habari wameweza kuiposti na kuandika maneno haya: wakili Chadema Mnyika ameitwa polisi Kinondoni, mwisho wa kunukuu. Na wameweka picha ya Mnyika kama ambavyo unatazama hapo. Mpaka hapo utagundua kwamba tayari katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika ameitwa polisi Kinondoni muda huu, kwa maana siku ya hii leo Mnyika ameitwa polisi. Haijulikani nini hasa ambacho anakwenda kuhojiwa huko, lakini wamemuhitaji polisi katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hii ni habari ambayo watu wameamua kuitoa mapema kwa sababu sasa hivi kuna utaratibu watu wanapotea. Ndio maana wakili wa Chadema ameripoti kabisa habari mapema ya kwamba John Mnyika ameitwa kituoni polisi Kinondoni. Hivyo Mnyika na yeye ameitikia wito. Tutakuja kufahamu nini hasa ambacho amehojiwa Mnyika alipokuwa polisi. Ni swala la kusubiri na kuona, lakini hiyo ndio breaking news ama habari ambayo imenifikia hivi sasa kupitia Mwananchi Newspaper. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na John Mnyika kuitwa kituo cha polisi? Andika hapo katika sehemu ya comment.